Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, na matumaini yangu ya kwamba tunaendelea salama na ninamshukuru Mungu kwa sababu tumeshinda salama. Leo ni jioni ya siku ya pili nafikiri. Yeah. Na pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeonekana tena kuwa mahali hapa kwa mida na wakati kama na huu. Na kwa leo tutakwenda kuongelea tu umuhimu wa maombi kwa Mkristo, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaishi tu kama Wakristo pasipo kuona umuhimu wa maombi wanayoyaomba yakoje. Na nitakwambia kitu tu kimoja, Mungu anatuhimiza sisi Wakristo kuwa tunaomba. Tuwe tunaomba wakati wowote. Kwa sababu kitabu cha Mathayo 7:7 kinasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kitu kimoja ambacho mimi ninaona, kwanza Mungu anapenda mtu ambaye anaomba, ambapo baada ya kuomba uwe muombaji, uwe pia mtafutaji na uwe mbishaji wa maisha yako mwenyewe. So umuhimu wa maombi kwa Mkristo uko wapi? Sisi tulivyookoka, ya kwamba leo unasema kwamba kuanzia leo mimi na shetani, yani ndo mwisho kabisa. Hapo unakuwa unatangaza vita na shetani. Sasa unapokuwa unatangaza hivyo vita, unaposema ya kwamba hivi nimeokoka, ni sawasawa na kumwambia shetani tuingie kwenye vita. Kwa sababu hapo atakuwa na kufuata lengo lake akurudishe nyuma. Asa hapo ndipo nitakuja kukuambia umuhimu wa maombi kwa Mkristo uko wapi. Na Mungu ameshatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwanza maombi inatusaidia nini? Maombi inatusaidia mahali ambapo tunapita katika vitu vikali, ama tuseme vita vikali ambavyo kwa akili yetu sisi binafsi hatuwezi, ila tunapoomba Mungu anakuja anatusaidia. Chunga nikwambie kitu, Mungu huwa anajua kile unachokipitia na huwa anaona matatizo yanayokujia. Sasa ili akuokoe hapo kwenye hiyo matatizo, itabidi uombe. Mungu anakuaga na watch vile unapitia. Chunga nikwambie, napenda unisikilize vizuri hapa. Unapopitia kwenye matatizo, Mungu anakuona na hatofanya action yoyote usipoomba, kwa sababu tulivyoumbwa na Mungu, Mungu alituumba akafanya kila kitu tukakamilika, ila aliweka ya kutufanya sisi tukamilike 100%. Alitufanya tu, yani alituumba kwa namna ambayo anajua hivi gisi nimewaumba hawa wanadamu, kunafika mahali tu watakuwa wananihitaji. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wanaomhitaji, na ndio maana alitufanya sisi kuwa wapungufu, yani kuna vitu tumepungukiwa, na ndio maana anatuambia tuombe. Sasa tunaomba kwa sababu hiyo maombi kwanza, wewe kuchukua hatua ya kuomba, Mungu kule anaona bidii yako na anakuamini ya kwamba kweli huyu mtu amesema kwamba amenifuata mimi na mambo yake yote kufuatana na maombi anayoyaomba. Kwa sababu unapomuomba Mungu atakuja na kusaidia. Usipoomba Mungu, madhara yake ni kwamba Mungu hatokusaidia na wala hatokuja kukuokoa kwa sababu hauongei naye. Mungu anawasaidia wale ambao wanaongea na yeye. Ndio maana imesema ombeni nanyi mtapewa. So, maombi ni ya muhimu kwa sababu kwanza inatufanya tuwe karibu na Mungu.
Na inakwenda kumfanya Mungu azidi kuona kwamba kweli tunaweka bidii na bado tunakuwa tunamhitaji kila wakati na kila saa. Maombi ni silaha pia kwa Mkristo. Hasa hiyo silaha ni nini? Kwa uelewa wangu mimi hiyo silaha ni hivi. Ni wakati ambapo watu wanakuwinda, chukua tu mfano watu wanakuwinda, wewe, yani ni kikundi cha watu, kinakuja kinakuwinda wewe. Lengo lao wakuondoe ama wakuue, wakutoe kwenye hii dunia. Hasa wakati unapoomba ni sawasawa na yani tuseme ni sawasawa na kuwa katika hali ya kuwa na ule uwepo wa Mungu ambapo umefika mahali kabisa unaona kwamba hawa watu kwa sababu niko na huyu Mungu hawaniwezi. Chunga nikwambie, Biblia inasema popote mtakapokuwa wawili watatu kwa jina langu nami nitakuwa pamoja nanyi. Sikia nikwambie, unapokuwa peke yako, hapo uno peke yako, uko na Mungu, mpo tayari wawili. Mungu hauwezi ukatoka kwenu umwache Mungu kwenu. Hapana. Mungu yupo na wewe wakati wowote. Anaona vile unavyotembea na vile unavyoenenda. Sasa, anachokifanya ni hivi, anatembea na wewe, anakuona matatizo unayoyaendea, anaangalia action utakayoifanya ili ajue ya kwamba kweli huyu mtu ana bidii. Kwa hiyo maombi ya kuna namna fulani ambayo inatuweka karibu na Mungu na kumfanya Mungu akaendelee kututendea mambo makubwa, kwa sababu maombi ndio kiunganisho kati yetu sisi na yeye. Mungu aweze akakusaidia ikiwa umuombi. Anaweza akakala hapa, anaona gisi unavyohangaika, hatofanya chochote mpaka uchukue kwanza uamuzi wa kumuita na kumwambia Yesu, hapa kabisa nimechoka, siwezi lolote. Kwa hiyo ninakuhitaji wewe. Unaona kipindi cha ya Shadraka, Meshaki na Abednego, yani ilikuwa tu ni kwamba wao waliambiwa kwamba mkitushuhudia sisi, mkitushuhudia sisi ama hii miungu, wakishuhudia vile walivyokuwa wanaambiwa washuhudie, wakikataa watatupwa kwenye lile moto. Hasa wao wakakataa, waliomba, yani wakaweka maoni mwao ya kwamba huyu Mungu tuliye naye, tunayemwamini atatusaidia. Unaona, na walipotupwa katika ile tanuru la moto na tanuru, no, sio tanuru la moto, nani, kwenye lile ziwa la moto, Mungu alikuwa pamoja na wao. Na umuhimu wa maombi ni kwamba maombi yanakuweka mbali na matatizo. Ukiona una matatizo mengi, ni umuhimu sana kumwomba Mungu kwa sababu ndio chanzo cha kuyastopisha maombi yako, nani, matatizo yako. Kwa hiyo umuhimu wa maombi kwetu ni kwamba maombi yanatusaidia sisi kama Wakristo kukaa mbali na mabaya, pamoja na kuona kuwa yanatufanya kuona umuhimu wa huyu Mungu ndani yetu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukiwa tunaomba na ni muhimu sana tukiwa tuna muomba huyu Mungu kila siku na kumuhitaji kila siku na kumuita kila siku. Kwa hiyo ndio hivyo, na Mungu aweze kutubariki. Amen.